Mimi niseme asante sana, na imekuwa ni siku njema katika mkutano wetu wa siku 4 za moto. Na mimi leo nimepata bahati pia, nataka kuzungumza mawili na atupe mrejesho mkutano umekuwaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watanzania wangependa kujua wewe ni nani na umepata neema ya kutumika kama nani katika huduma ya Pentecost Motomoto Church.
Katika huduma ya Bwana nimepewa neema ya kuwa mchungaji wa kanisa la Pentekoste Motomoto, lakini pia nimepewa neema ya kuwa mwangalizi wa kituo cha Morogoro mjini.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Unauonaje mkutano siku 4 hizi za moto?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, siku nne hizi za moto Mungu amejidhihirisha. Tumeona wagonjwa wakiwa wamefunguliwa na wamepata kuwa wazima, na tumeona mapepo yametoka, watu wamefurahi katika maisha yao kuona kwamba jinsi walivyokuwa wamefungwa wamekuwa huru sasa, na Yesu ameweza kutenda miujiza mahali hapa.
Sijajua kama hili litakuwa ndani ya uwezo wako na kama unaweza ukalijibia vizuri. Huu ni mwaka wa pili tumekuwa katika ardhi hii ya Chiberera, si ndio?
Ndio.
Lakini kuna vitu tunaona kama havibadiliki.
Ndio.
Mfano wewe umesema ni mwangalizi, kuna namna ambavyo huwa mnakaa kuangalia labda kabla ya mkutano mazingira ya vyombo na mziki na namna gani utakuwa?
Katika habari ya vyombo, tukizungumzia habari ya vyombo vya namna gani, kwa sababu vyombo, kuna vyombo vinavyohusika labda katika maeneo ya kiinjili na kuna vyombo ambavyo vinahusika katika maeneo husika. Mfano kama ambavyo tumekuja hapa tumejikuta kuna vyombo ambavyo vimetoka jimboni, lakini pia tumekuta vyombo vya hapa. Sasa
Lakini swali langu mimi linalenga hapa kwa namna ambavyo mwinjilisti Eliasafi Mathayo na ukubwa na injili ambayo Mungu amempa na namna tunavyoona vifaa vinavyotumika ni tofauti kabisa na vyombo. Je, nyinyi wasaidizi wake huwa mnaangalia kwa jicho la ngapi ili naamini kwamba Yesu ni wa gharama kuliko vile ambavyo vinaonekana?
Kwa namna ambavyo naweza nikasema katika hili ni kwamba wale wahusika wenyeji wetu waliweza kuwasiliana na mhusika kwamba tukisema na askofu kwamba kuna vyombo vinavyojitosheleza mahali hapa. Kwa hakuwa na wasiwasi kwamba labda kuna shida katika vyombo hivyo. Ndio maana kwa neema yake akawa ameona kwamba bora niende na vichache, yawezekana vikawepo na upungufu, hivi vitaendelea kusaidia.
Swali langu, wewe unatumika kama sehemu ya msaidizi kwa bishop.
Ndio.
Hakuna namna ambayo huwa unafanya maandalizi au nyinyi wasaidizi kuhakikisha kwamba askofu wenu anaenda kufanya injili mahali ambapo hata nyinyi pia mmejiridhisha nje na yeye?
Kwa namna ambavyo naweza nikaendelea kujibu hili, niseme kwamba hatujaunda timu hilo pale ambapo kunakuwa labda pameandaliwa mkutano kwenda kuhakiki kwamba pameandaliwa namna gani na kilichopungua ni kitu cha namna gani. Hilo timu bado hatujalitengeneza.
Nini maana ya msaidizi?
Msaidizi maana yake anafanya kile ambacho kinakuwa ni kitu ambacho ameagizwa kwamba kafanye kitu hiki kwa ajili ya kusupport ambapo angefanya mtu mhusika.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anapokuwa anasafiri, kuna timu ambayo hutangulia kwenda kuhakikisha mazingira yake yako salama, lakini hili kwenu nyinyi sijaliona.
Ndio maana nimesema kwa namna ambavyo tunavyoona sasa, ni swala ambalo linahitajika kutengenezwa kwa sababu tunajikuta kuna uhangaifu kidogo unaokuwa unajiingiza kwenye maeneo kama haya. Mfano tunapoona anafika sehemu akisimama maiki zinakata, ile ni jambo ambalo halitakiwi.
Unadhani nani anapata aibu?
Ni sisi. Ndio maana nimesema kwamba hiyo timu tunaendelea kuyaona mambo yanavyoendelea kutokea, ni swala ambalo tutaendelea kulirekebisha ili haya yasitokee.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Lakini mimi naamini kama mtumishi yoyote anayetumika kwa mambo ya kiroho ni mtu ambaye amepewa dhamana kubwa kuliko hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio kabisa.
Kwa hiyo anastahili kuandaliwa mazingira makubwa zaidi
Na hili ndio maana nimekiri kwamba ni jambo ambalo tunaliona kwamba linaleta shida, inabidi tulitazame kwa macho mawili.
ili angalau kwenye mikutano mingine tusione huu udhaifu.
Ya, ni sahihi.
Hakuna namna mnaweza mkaitumia kwamba labda tunaelekea Tanga kufanya mkutano. Nyinyi viongozi wa maeneo husika, kwa mfano wewe ni msimamizi Morogoro, matawi ya Morogoro, Mkawa mna connection na matawi ya Dar, mna connection na matawi ya Tanga, mna connection na matawi ya Dodoma, kwamba baba yetu Bishop anaelekea Tanga.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuhakikisha kwamba kwenye huduma ile ya Tanga na kuelekea, hata kama kuna udhaifu wa kiuchumi, nyinyi mkaweza kuuficha ule udhaifu ili injili ikawa kubwa zaidi.
Uwezekano huo upo, na ndio maana kuna timu ya Injili. Na kitu kingine ambacho ninaweza nikasema, kwa sababu kuna timu ya Injili na ni sehemu ambayo tunahitaji pia ile timu ya Injili tuendelee kuipa mwanga zaidi. Anapoweza kutoa eneo la kwenda kufanya mkutano, ile timu ya Injili ihakikishe kwamba ile eneo anakotaka kwenda baba askofu pana usalama wa kila kitu kinachotakiwa kwa ajili ya Injili. Kwa hili ni jambo ambalo nimesema kwamba tutaendelea kuliweka sawa ili mambo mengine yasiendelee kutokea.
Mungu akubariki sana. Tunaamini rohoni hatuna mashaka na nyinyi kwa sababu mko vizuri.
Amina, amina. Amina.
Lakini mashaka yetu kwenu ni kwa sababu tunaamini Bishop naye anaishi kimwili.
Sawa.
Kwa hiyo tunashauri kama Motomoto TV kwamba muwe sehemu ya kuhakikisha kwamba usalama wake wa kimwili, mazingira, namna ambavyo ataipeleka injili akisimama jukwaani, ajifili kweli yeye ni mbarikiwa na Mungu amempa watu wakubwa kama nyinyi.
Ndio.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Hebu waambie neno moja Morogoro.
Na mimi nashukuru sana kwamba Mungu ni mwaminifu, ataendelea kututia nguvu, kwa sababu maandiko yanasema tunayaweza yote kwa yeye atutia nini? Nguvu. Kila kitu ambacho tunaweza kuendelea kukifikiri kwa ajili yake, ataendelea kutupa upana zaidi. Na fikiri kwamba kwa sauti hii watazamaji wote wanaoendelea kutusikia, nafikiri na Mungu anaona kwamba haya tunaendelea kuyaongelea ni mambo ambayo ni sahihi, ambayo yanamtukuza yeye, na watu wote waendelee kuamini kwamba kile tunachokifanya na tulichokifanya hapa Chibelela, Mungu amejichukulia utukufu.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Asante kwa muda wako.
Asante. Na mimi nakushukuru kwa kazi pia ambayo unaendelea kuifanya. Mungu akubariki sana.
Asante.
Amina.
Karibu.